Burning like a fire in the wilderness.
Hiyo inatembea kama moto kichakani.
Hallelujah.
Haleluya.
Even men are in that area now.
Hata sasa ukienda kwenye area hiyo, hata wazee sasa wameingia kwenye maeneo hayo, kila moja
Even men are still in that now. Everybody. Hata kanisani kuna kanisa zingine unakuta wanafanya hivi.
nginya kanitha-inĩ nĩ ũrakora mena tũmaũndũ tũu, na sio mbaya, no nginya mũmenye.
Na ti ũru, but lazima mjue. Nderia athuri amwe hĩndĩ ĩmwe atĩrĩrĩ, ndamenya nĩ mareka ũguo.
Niliambia wazee hivi wakati nilijua wanafanya hivyo, nikawaambia mjihadhari,
Mũmenyerere ũhoro ũyũ ndũgatuĩke atĩrĩrĩ, ũgũkomereria kiugo kĩa Ngai.
hii habari isiwe ya kwamba italalia neno la Mungu, ati baada ya ibada wale hawataongea juu ya kuhusu ushirika, hawataongea mipango ya kanisa, mnaongea chama.
Mwarĩkia gĩthomo, harĩa mũtikaria ũhoro wa fellowship yanyu, mũtikaria mĩbango ya kanitha, mwaragia kĩama. Bwana asifiwe.
Praise God.
Automatically you are attacked.
Utapata ya kwamba mmeshambuliwa.
So shetani sasa amekalia, na unakuta ya kwamba huyu ni muumini, huyu sasa naye ni Mungu,
Leo ngoma nĩ ikarĩire, ũgakora ũyũ nĩ mũhonoki, ũyũ nake nĩ Ngai,
upendo wa Mungu.
wendo wa Ngai.
Haya, sasa hapa naye shetani haha arageria gũgũikia wehere
Rĩu naho haha shetani haha anajaribu kukusukuma uondoke, ili umuondokee Mungu, alete tamaa hapo, alete jambo lingine, na uko tu hapo.
nigetha weherere Ngai, arehe kĩama haha, arehe ũndũ ũngĩ haha, no ũrĩ o hau. Ngai arotũiguĩra tha.
Mungu aturehemu.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Those are some of the schemes that the devil is using
Hiyo ndio mbinu ambayo shetani anaitumia.
to allow the word of God to be attacked.
Anaruhusu neno la Mungu lishambuliwe.
We must have wisdom to balance these things.
Lazima tuwe na hekima ya kushinda haya mambo.
We must have the grace of balancing these things,
Lazima tuwe na neema ya kutoshanisha haya mambo, kwa sababu pia tunahitaji haya mambo.
because we still need these things. But if we love them so much, we allow the world to rule over us.
Lakini tukiyapenda sana, tunaruhusu dunia itubadilishe.
And then when the world is ruling over us, then God's presence is never there.
Na wakati dunia inatutawala, ule uweza ama kuwepo kwa Mungu hakuko tena.
Kwa sababu sasa shetani anatawala.
Ni tondu ni ngoma ũrathamaka.
Ngai ndagĩtũrathime.
Mungu atubariki.
Ngai ndagĩtũrathime.
Mungu atubariki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
So that one is very key, our dear brethren.
Hiyo inafaa kuwa makini sana.
So if we don't take care,
Kama hautajihadhari,
that's why you see some people, you can see somebody starting very well.
na ndiposa utaona ya kwamba mtu anaanza vyema, lakini anapoendelea
But eventually, kaũtarĩ wona we mũndũ wanjĩtie wega.
unaona kwamba mtu anaokoka vizuri.
No ona biũ na mũhunjia akona na mwĩtĩkio ũyũ.
Hata pastor anaona huyu muumini, hata watu wote wa kanisa wanaona anaenda vizuri, lakini anafika mahali mnashindwa.
Ona andũ othe a kanitha makona nĩ arathiĩ wega. No agakinya handũ mũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩambĩrĩria rĩu ningĩ gwĩkururia.
Ameanza tena kujivuta, sio vile alikuwa, huwa ameshikwa mateka.
Ti ũrĩa ararĩ. Akoragwo mũnyite mĩgwate. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Tondũ rĩngĩ kiugo kĩa rĩngĩ na rĩngĩ thĩ nĩakinya kwenda thĩ gũkĩra Ngai.
Kwa sababu amefika mahali pa kupenda dunia kuliko Mungu, na hajui, kwa sababu ameelevekiwa polepole.
Na ndaramenya tondũ ohĩgĩrĩirwo kahora. Taiguai andũ a Ngai. Taiguai andũ a Ngai.
Hebu sikizeni watu wa Mungu, shetani ananyemelea,
Shaitani okaga kahora. No abange gũkuma thutha mĩaka ĩrĩ
anaweza amua kukufuata miaka miwili kama hajawachilia kile anataka, lakini ni hatua kwa hatua, akikusoma kile ambacho unapenda sana, laini ambaye anaweza kushikia, anakuweka vizuri, anakushika.
atarĩ arekereria kĩrĩa arenda. No atũraga ikinya gwa ikinya agũthomaga kĩrĩa wendete mũno, raini ĩrĩa angĩkũnyitĩra akũithĩrania wega, agakũnyita rĩu. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise God.
So ndio nilisema ujue tumefuatwa
Rĩu nĩkĩo ngwĩrire ũmenye nĩ tũrũmĩrĩirwo, ikinya gwa ikinya nĩ nũmĩrĩirwo.
hatua kwa hatua, ninafuatwa. Sasa unaletea mambo mengine ya kupenda Mungu, kupenda dunia kuliko kazi.
Koguo ũrora wĩmenyerere kwenda Ngai, kwenda thĩ gũkĩra Ngai.
Ona gũkĩrĩ andũ angĩ wonaga mũndũ ũcio kwaria ma endire wĩra.
Hata kuna mwingine unapata mtu mwingine anapenda kazi.
Ndĩroririe ũngĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũcirika gwitũ kanitha-inĩ, ndĩramũria atĩrĩrĩ, rũcinĩ tene ngĩthiĩ kanitha
Niliuliza mwingine juzi, na ni mshirika kanisani, nikamuuliza asubuhi mapema naenda kanisani,
marokire kũhingũra mũkawa.
wameamkia kufungua hoteli.
Ndĩramũria atĩrĩrĩ, andũ aya
Nikawauliza, nyinyi
kanitha mũrĩũka thaa cigana?
kanisani mtakuja saa ngapi?
Nĩ tũroka, nĩ tũroka.
Ah, tunakuja, tunakuja.
Ndiaririe.
Sikuongea.
Ndĩracoka ndĩramakora rĩngĩ.
Nikawapata tena.
Ndĩramwĩra rĩu inyuĩ, nĩ kũra mũrora inyuĩ, inyuĩ mũtiambe mũke kanitha thaa 8 10 mũkahingũre mũkawa,
Nikawaambia sasa nyinyi mnapotea. Nyinyi si mkuje kanisani kwanza. Saa 8, saa 10 mwende mfungue.
tondũ rĩu nĩ marona biacara ta ĩroka wega.
Kwa sababu wanaona sasa biashara inakuwa tamu.
Na tio mehete nĩ Ngai, na tio mareta customers nĩ Ngai.
Na sio wao wamejipea, ni Mungu. Na sio wao wanaleta customers, ni Mungu.
No kona andũ acio marenda mendire.
Sasa wameipenda.
Ndarora mũthuri ũcio na mũtumia ũcio, ũtamenya ngĩmaiguĩra tha.
Sasa nikiangalia yule mume na mke,
Ndũĩ no ũrona mũndũ nĩ kũra arora ũmũiguĩre tha.
unaona mtu anapotea tu.
Ngĩambia kũmahoya.
Nikaanza kuwaombea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Those are the maana ukianza kupenda sana unaanza kurudi nyuma.
Nĩ tondũ wenda wĩra mũno wanjagia gũcoka thutha.
Ona no wone bishop ukamũrĩra.
Hata ukiona bishop ukiona mchungaji unapotea, unaona tiarede unapotea.
Wona pastor ukamũrĩra. Wona ciarĩ ndũramũrĩra. Ndwenda muonane.
Hutaki mpatane
Tondu rĩu tondu hĩndĩ ĩyo nĩ kũgucio ũragucio wehere.
kwa sababu unavutwa uondoke.
Ũroretio na gũkũ thĩ, kwenda thĩ mũno, kwenda thĩ mũno, kwenda thĩ mũno.
Unaelekeshwa kwa dunia, kupenda dunia, kupenda dunia, kupenda dunia.
Wĩra waku nĩ Ngai wakũheire.
Kazi yako ni Mungu alikupea.
Ona nĩkĩ amwe matarĩ gũkũ?
Hata pengine ndio wengine hawako huku.
Amwe tokorwo mathĩna ta macio.
Hata wengine pengine ni shida kama hizo.
Mũtakĩigana bishop. Mũkĩrĩ aingĩ.
Nyinyi ni wengi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tokorwo mathĩna ta macio.
Ni shida tu kama hizo.
Ngai atũteithie mũno.
Mungu atusaidie sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ĩyo nĩ mbinu ĩmwe ĩrahũthĩrwo.
Hiyo ni mbinu nyingine anatumia.
Na tũkũhoya Ngai atũteithie mũno.
Na tuombe Mungu atusaidie sana.
Nĩgetha mbinu ĩyo ĩyage kĩene.
Ili hiyo mbinu ikose nafasi katika jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah.
Hallelujah.
Mbinu ĩyo ndĩkarute wĩra.
Hiyo mbinu isifanye kazi katika jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah.
Hallelujah.
Mbinu ya gatatũ rĩ, ĩrĩa ngoma arahũthĩra rĩ, arahũthĩra spiritual warfare,
Mbinu ya tatu ambayo shetani anatumia, anatumia vita vya kiroho.
mbara ya kĩroho.
Vita vya kiroho.
Ĩ mbara ya kĩroho.
Vita vya kiroho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ũngĩthoma Ephesians no twage gũthoma nĩ ũndũ wa mahinda.
Ukisoma Waefeso, tunaweza kosa kusoma kwa ajili ya muda.
Chapter 6 verse 10, 11. Gũthiĩ na hau.
Waefeso 6 uanze 10-11.
Utakuta ya kwamba kuna vile jinsi vile Paul alikuwa anavyosema.
Nĩ ũgũkora harĩ ũndũ Paul aigaga.
Na ndio unaona Paul alipokuwa akimalizia,
Na nĩkĩo ũrona Paul hĩndĩ ĩrĩa arĩkagĩrĩria, Paul oigire atĩrĩrĩ,
Paul alisema ya kwamba unajua tumezoea kuandikaka hiyo sana wakati wa mazishi.
twandĩkaga mũno ũndũ ũcio mathiko-inĩ,
Nimepigana vita vyangu nimemaliza.
nĩ ndũĩte mbara yakwa na ngahotana,
Na nimeweka imani.
na ona wĩtĩkio no menyereire, nimeweka mbio, ndirĩ ndĩratithia, na nĩ ndarĩkĩrĩria.
I have kept the race. Sija sita sita na nimemalizia. Kwa sababu sasa alipoingia katika vita vya kiroho,
Nĩ tondũ ndaingĩrire mbara-inĩ ya kĩroho.
Paul alizielewa vizuri na akaelewa mbinu ambayo shetani anatumia.
Paul nĩ amenyire mbara ĩyo wega na akĩmenya mbinu ĩrĩa ngoma arahũthĩra.
Na no kiugaga atĩrĩrĩ, niĩ netĩkia matukũ maitũ rĩ, tũtihũthagia shaitani.
Na ndiposa anasema mimi na waumini wa siku zetu hatumpuuzi shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
To shaitani rĩ, mbara yake ũngĩmĩhũthia tamenya nĩ ũgũtorio.
Kwa sababu shetani vita yake ukiipuuza, hebu jua utashindwa.
Hallelujah. Paul ndahũthirie mbara ya shaitani.
Paul hakupuuza vita ya shetani, akiangalia shida ambazo alikuwa nazo.
Aroaga na mathĩna marĩa arĩ namo. Ona korokoro-inĩ arauga ca.
Hata akiwa gerezani anasema hapana, akisimama mbele ya askari anasema hapana.
Arũgama mbere ya thigari cia Roma arauga ca. Aragia ũrĩa kwagĩrĩire.
Alikuwa akinena kile ambacho kinafaa,
Tondũ nĩamenyaga it is a spiritual warfare.
kwa sababu alijua ni vita vya kiroho, ni vita vya kiroho.
Mbara ya kĩroho. We mũtũrĩre nĩ mbara ya kĩroho.
Maisha ni vita vya kiroho.
Hallelujah. Hera ũcio ũngĩ mũtũrĩre nĩ mbara ya kĩroho.
Haleluya. Ambia mwenzako maisha ni vita vya kiroho.
Ũkamenyaga wĩ mbara-inĩ.
Ujue kila wakati uko vitani.
Ona rĩrĩa ũrona nĩ ũrarĩa na ũkahũna wega na gũtirĩ na gathĩna mũciĩ.
Hata wakati unaona unakula na unashiba vizuri na hakuna shida nyumbani, katika ulimwengu wa kiroho vita ni kubwa.
Bũrũri-inĩ wa kĩroho rĩ, mbara no nene. Nĩguo? Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
So Satan has a battle plan to destroy us.
Shetani ana vita vya kutuangamiza sisi.
Ndio nasoma hapo kwenye Ephesians 6:10 kuendelea mbele.
Na nĩkĩo ũrathoma wa Efeso 6:10 gũthiĩ na mbere.
That scripture is teaching us that Satan has a plan to destroy us.
Biblia hapo inatufunza ya kwamba shetani anapanga kutuangamiza.
So when you try to serve God,
Na wakati unajaribu unamtumikia Mungu, wakati unajaribu kutumikia Mungu,
when you try to serve God, you find all kind of oppositions.
unapata kila mbinu za kukupinga.
Nĩwageria, nĩwaigua nĩũrenda gũtungatĩra Ngai.
Yaani unahisi ya kwamba unataka kutumikia Mungu, ukienda huku unapata kuna mtu amekukwaza, ukienda huku kumekuwa kugumu, ukienda huku.
Wathiĩ na gũkũ, ũgakora kwĩ mũndũ wa kũhĩnga. Wathiĩ na gũkũ, nĩ kwaritũha. Wathiĩ na gũkũ. It is the scheme of the devil.
Ni mbinu za shetani.
He wants to destroy us so that we may not serve God.
Anataka kutuangamiza ili tusimtumikie Mungu.
Waigua hau?
Unasikia hapo?
Tondũ ũcio ũngĩ nĩwaigua hau.
Uliza mwenzako, unasikia?
Wahota gũkĩra ũkaigua mwĩrĩ ũritũhire.
Unaweza amka asubuhi unasikia kwamba mwili ni mzito, hakuna kitu unataka.
Ndũrĩ ũndũ ũrenda. It is the scheme of the devil because he wants to destroy us from serving God.
Ni mbinu ama ujanja wa shetani. Ni kwa sababu anataka kutuangamiza kutoka kumtumikia Mungu.
So and sometimes you find financial Difficulties.
Na saa zingine unapata hali ya kipesa inakuwa ngumu.
Ũrageria kũruta wĩra ũkona gũtiroka.
Unajaribu kufanya kazi, unaona haikui mzuri.
Maũndũ mothe waciga haha metha-inĩ itiragaĩka.
Ukiziweka mezani hazigawiki.
You find financial difficulties.
Unakuwa na ugumu wa kifedha.
Sometimes you have difficulties in your health.
Wakati mwingine unakuwa na ugumu wa afya yako.
Sometimes you have difficulties in criticism. People are criticizing you.
Hata wakati mwingine unakuwa na ile ya kudhihakiwa.
Ũkonaga andũ othe noe mararĩ mararia ciaku.
Watu wote wanakusema, wananena mambo yako,
They are criticizing you all over.
wanakusema kila mahali.
Sometimes unakuwa na difficulty of unsafety. Sinasikia sina ndirĩ ndĩigua ndĩna ndĩ sawa ndĩ haha.
Wakati mwingine unasikia ya kwamba hauna amani, hauna uhuru.
Icio ciothe nĩ mbara cia kĩroho cia kũgiria ũtungatĩre Ngai.
Hizo zote ni vita vya kiroho ya kukuzuia kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Ũreciria atĩa kũngĩrwo twĩna covenant
Unadhania nini tumeambiwa kwamba tuna covenant na imefika?
na nĩ yakinya tere yanyu nĩ ya mweri ũyũ kana nĩ ya December?
Kama ile yenu ni ya mwezi huu, ni ya Disemba, imefika
Nĩ ya December. Nĩ yakinya na nĩ yakinya ũtarĩ mbeca
na imefika, hauna pesa.
na ndigũthiĩ kanitha ngũthiĩ gũkiuga atĩa na ndirĩ.
Sitaenda kanisani, nitaenda kusema nini na sina pesa?
No nĩ watorio ũka kuo.
Unajua umeshindwa kuja kanisani.
Hallelujah.
Haleluya.
Tondũ Ngai nĩ oĩ, akona ma Ngai nĩ oĩ atĩ ndũrĩ ũka kuo, but wĩre Ngai, I have financial difficulties and Lord, you know.
Kwa sababu Mungu anajua kama ni kweli, Mungu anajua ya kwamba hauna, kuja huko. Uje umwambie Mungu nina ugumu wa kifedha na Mungu unajua.
I have known this as a spiritual warfare.
Na ninajua ya kwamba hii ni vita vya kiroho.
Na ni shetani anazuia nisifanye kazi, lakini natangaza kinyume na yeye nikiwa kwa haya madhabahu ya kwamba Bwana utanipatia pesa ona ndaga kũrehe ũmũthĩ ici no kũrehe.
Na nĩ ngoma ũragiria ndikarute wĩra. No nĩ ndatangatha mũno nake ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ Ngai nĩ ũkũhe mbia, hata kama sitaleta leo, hizi nitaleta.
Hallelujah. You know, you declare that, you liberate yourself from that covenant.
Haleluya. Unatangaza hivyo, unajikomboa katika mateka hayo.
No nĩ nyonaga andũ akwa gwitũ gũkũ ndiũĩ kana nĩguo yahĩtũka monaga mahana tarĩ kwĩhitha mareitha
Lakini naonaga watu wengine kwetu, na hapa sijui kama ni hivyo, ikipita wanakaa ni kama wanajificha na wanasahau.
na mariganĩrwo nĩ covenant.
Na ni covenant, ni agano.
Hallelujah.
Haleluya.
Na no Biblia yugaga atĩrĩrĩ,
Na Biblia inasema hivi,
ndũkahiũhe kwaria
usikuwe mwepesi wa kuongea, kwa sababu kile ambacho umeahidi hicho Mungu anakiweka.
tondũ kĩrĩa warĩkanĩra kĩu Ngai nĩaigaga, na he hĩndĩ akinyaga akandai akũndai mũno rĩ, akaona ndũrarehe rĩ, agagũtua mwĩhia ta arĩa angĩ.
Na kuna wakati inafika anadai, akikudai sana anaona uleti, anakufanya mwenye dhambi kama wengine.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Praise God.
Because hivyo ndivyo shetani anataka.
Nĩ tondũ ũguo nĩguo ngoma endaga.
Area-inĩ ya mbia ũguo nĩguo shaitani ahana.
Katika maeneo ya pesa anataka hivyo.
Ũkona nĩweranĩra kĩndũ kanitha-inĩ,
Unaona kwamba umeahidi kitu kanisani, unasahau ya kwamba niko kwenye vita, na kwa sababu imefika kama sina, nitaenda kwa madhabahu nisimame huko niambie Mungu niliahidi, na kwa sababu niliahidi na leo wewe ni shahidi sina, natangaza ya kwamba shetani hata nishinda, mpango yeye hata niona.
ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ndĩ mbara-inĩ, na tondũ nĩ yakinya itarĩ rĩ, ngũthiĩ kĩgongona ndũgame kuo njĩre Ngai atĩrĩrĩ, nĩ nderanĩire, na tondũ nĩ nderanĩire rĩ, na ũmũthĩ wĩ mũira ndionete rĩ, ndatangatha atĩrĩrĩ, shaitani ndekũndoria, mũtego ũrĩa njigĩire ndekũnyona, Ngai ũhe na no ngarehe.
Mungu nipe na nitaleta.
You declare victory in your life.
Unatangaza ushindi kwa maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwathani arogocwo.
Praise the name of the Lord.
You just declare victory in your life.
Unatangaza ushindi kwa maisha yako.
Tondũ the plan of the devil
Ni kwa sababu mbinu za shetani ni vita vya kiroho.
is spiritual warfare. Mbara ya kĩroho ũkona ũrahũrwo gĩthigithanio.
Unapigwa kiroho, vita ambayo imechanganyika.
Gĩthigithanio, icio nĩ mbeca nĩ ciaga, ũcio nĩ mũrimũ nĩ woka, acio nĩ andũ marakwarĩrĩra, acio nĩ mbara ingĩ, ũkarigwo rĩu niĩ ndĩ na kũ.
Huo ni ugonjwa umekuja, hao ni watu wanakulilia, hiyo ni vita zingine. Unashindwa sasa, mimi ni wanani?
Kana mũtiguĩte andũ marahũrwo mbara cia mĩthemba ĩyo gũkũ maĩria maya?
Hamjasikia watu wanapigwa vita kama hizo maeneo haya?
Mũtiguĩte? Nĩ mbinu ya shetani na nĩyo arahũthĩra.
Hiyo ni mbinu ya shetani na ndiyo anatumia.
Na Ngai atũteithie kanitha wa Ngai.
Na Mungu atusaidie kanisa la Mungu.
Wona mbara ĩyo ũkorũgame kĩgongona-inĩ uge ndoka kũrũgama tondũ nĩndamenya ĩno nĩ mbara ya kĩroho, ciana ciakwa itikũrwara rĩngĩ.
Ukiona vita hiyo, unasimama kwa madhabahu, utangaze ni useme nimesimama, kwa sababu najua hii ni vita ya kiroho. Watoto wangu hawatagonjeka.
We caitani nĩndagũkania, ndũkũndoria.
Wewe shetani, nimekukanya, hautanishinda.
You declare victory over your life.
Unatangaza ushindi kwa maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
No tiga gũkira ũguo wone tarĩ kawaida.
Lakini wacha kunyamaza uone kana kwamba ni kawaida.
Mũtũrĩre ti kawaida, nĩ kĩroho.
Maisha sio kawaida, maisha ni kiroho.
Mwathani atũiguĩre Mwathani arogocwo.
Mungu aturehemu. Bwana asifiwe.
Wahota kuona kapatani ka mũthemba mũna mũciĩ kwanyu,
Unaweza ona pata na aina fulani kwenu.
ũkona ũyũ nĩ Wanjirũ, maũndũ make matinathiĩ wega.
Unaona huyu ni Wanjiru, mambo yake hayajaenda vizuri.
Wanjirũ wa sister yaku, maũndũ make matirathiĩ wega.
Wanjiru ya dada yako, mambo yake hayaendi vizuri.
Wanjirũ ũrĩa warĩ show wao cũcũ, maũndũ make matiathiaga wega.
Wanjiru wa kazi, mambo yake hayakwenda vizuri.
Ti kawaida, nĩ mbara.
Sio kawaida, ni vita.
Haleluya. No nginya ũkĩre rĩu uge Wanjirũ ĩno rĩ, we have to deliberate now.
Haleluya. Lazima uinuke useme hawa Wanjiru lazima tuwakomboe.
Praise the Lord.
Praise God.
Tondũ nĩ mbara na nĩcio mbinu cirahũthĩrwo.
Kwa sababu ni vita, na hiyo ndio mbinu ambayo shetani anatumia.
Hatirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ ciana cia Wakamau nocio ingĩthoma
Hakuna mahali imeandikwa ati watoto wa Mama Kamau ndio tu wanaweza soma
na cia John itingĩthoma.
na watoto wa John hawawezi soma.
Icio nĩ mbara we.
Hizo ni vita.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. No tũnyitanĩre andũ a Ngai tuge nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa.
Praise God. Pengine tushikane watu wa Mungu tuseme tumekataa katika jina la Yesu.
Wamenya weakness, wamenya weakness, ũkĩra oya indo cia mbara mũng'ethanie na caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ukijua wepesi, inuka, chukua silaha za vita, mpigane na shetani katika jina la Yesu.
Mwathani amũrathime.
Bwana awabariki.
Hallelujah.
Hallelujah.
So that's why you see tũrakorwo twĩna mathĩna-inĩ maingĩ mũno, no rĩu rĩ, ngenaga nĩ Paulo,
Na ndiposa unaona tunaingia kwenye shida nyingi sana, lakini sasa nafurahishwa na Paul,
mathĩna marĩa mothe agereire rĩ,
shida zote ambazo alipitia.
arera Timotheo atĩrĩrĩ, I have finished my race.
Anaambia Timotheo, nimemaliza mbio zangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I have kept the faith.
Nimeweka imani.
Aramwĩra Paul, aramwĩra Timothy, don't allow anybody to belittle you.
Anaambia Timotheo, usiruhusu yoyote akupuuze.
In other words, amwĩraga atĩrĩrĩ, teng'era ihenya rĩrĩ na ũmenyerere mbara cia kĩroho, maũndũ mothe wĩohe wega, ũmenye mbara ĩkuo, tondũ mbara ti nini.
Kwa maneno mengine anamwambia, kimbia mbio hii na uchunge vita vya kiroho. Mambo yote ujivike silaha na ujue vita viko, kwa sababu vita sio kidogo.
No Timotheo, ndũkanareke shaitani agakũhũthia.
Lakini Timotheo, usiruhusu shetani akupuuze.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwĩtĩkia ndũge, brother, sister, ndũgetĩkĩre shaitani akũhũthie.
Ndugu na dada, usiruhusu shetani akupuuze na wewe usimpuuze.
Na ndũĩ andũ arĩa matarahũthania,
Unajua watu ambao hawapuuzani,
we nduonaga athaki a ngundi, to mũtirĩ mwathaka na mũndũ rĩ,
tunaona wapiganaji wa boxing, kwa sababu hujawahi cheza na mtu
mwamba andũ acio mamemanagia ũguo kidogo, ũgĩcaria nĩgetha harĩa gwĩka atĩa, tondũ gũtirĩ mũndũ mũhũthũ.
wananyema,
Shetani ti mũhũthũ, we ti mũhũthũ.
kwa sababu hakuna mtu mwepesi. Shetani sio mwepesi,
Rĩu no nginya ũmenye ũrĩa mũkũrũa nake.
lazima ujue venye mtapigana na yeye.
Na ndamũthaitha maũndũ mũtũrĩre nĩ kĩroho.
Na wasihi maisha ni kiroho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Praise the Lord.
Hallelujah.
So if you study carefully, carefully, carefully,
Kwa hivyo simama vizuri na kujihadhari.
ũngĩthoma second Corinthians chapter 4 rĩ,
Ukisoma Wakorintho wa pili 4
verse 18 rĩ, verse 8 to 12 rĩ,
pale 8 mpaka 12, Paul anasema
Paul augaga atĩrĩrĩ, we are hard pressed on every side.
tumesukumwa pande zote, tumesukumwa kona zote, lakini hatujamalizwa.
We are hard pressed on every side, but not crushed. Tumesukumwa kabisa, lakini hatujavunjwa vunjwa.
Tutindĩkĩtwo biũ, no tutiunangĩtwo.
Nikĩo kuga ona ũngĩtindĩkwo ũrĩ oho, ndũrĩ ũraunangwo.
Ndio nakwambia hata ukisukumwa bado huko haujavunja vunjwa.
So Paul, we are hard pressed in a corner,
Anasema tumesukumwa mpaka kwa kona, lakini hatujavunjwa,
but we are not crushed, but we have not despaired.
lakini hatujasamehewa.
Etĩkia acio a matukũ macio nĩguo maugaga, ona tũtindĩkĩtwo kona-inĩ, tũtirĩ tũrabeberangwo na tũtirĩ tũrakua ngoro.
Wale waumini wa siku hizo walisema hivyo, hata tukiwa tumesukumwa kona kwa kona, bado hatujavunja vunjwa na bado hatujavunjika moyo.
Ĩno mbara no tũkũmĩrũa.
Hii vita lazima tuipigane.
Amen.
Amen.
Ti mbara ya mũndũ na mũndũ, mbara ya ngoma ti hũthũ, na nĩguo cio mbinu iria ngoma arahũthĩra.
Sio vita ya mtu na mwingine, ni vita vya shetani, sio nyepesi. Na hizo ndizo mbinu ambazo anazitumia shetani.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwathani arogocwo.
Praise God.
Na nĩkĩo mũndũ mauge atĩrĩrĩ,
Na ndiposa mtu mmoja akasema,
ndathomia ka scripture ka ndathomia ka article handũ, he mũndũ wetagwo Hudson Taylor,
nilisoma mahali fulani, kuna mtu aliitwa Hudson Taylor,
akĩanjia kanitha kũrĩa mwena wa China.
akaanza kanisa kule China.
Anjia kanitha wa kĩroho kũrĩa China rĩ,
Alipoanza kanisa la kiroho kule China,
agĩkorwo akĩrealize nĩ ndambĩrĩria kũgĩa na opposition,
akatambua nimeanza kuwa na upinzani, nimeanza kupingwa,
nĩ ndambĩrĩria kũng'etherwo, ndambĩrĩria kuona ũrĩa ndĩroyagwo tiguo ndĩroywo.
ninaanza kuona vile nilikuwa nachukuliwa sichukuliwi hivyo.
Kuma ndambĩrĩria kanitha wa kĩroho, Taylor akĩambĩrĩria kuona maũndũ nĩ macenjia, ona kuma kũrĩ other Christians rĩ, Makĩambĩrĩria kũmũgarũrũkĩra.
Tangia nilipoanza kanisa la kiroho, Taylor akaona mambo yamebadilika. Hata kutoka Kwa Wakristo wengine wakaanza kumgeukia.
Authority ya China rĩ ĩkĩambĩrĩria kũmũgarũrũkĩra, akĩambĩrĩria kũgĩa na moritũ mũtũrĩre-inĩ.
Hata wale wa mamlaka ya China ikamgeukia. Akaanza kuwa na ugumu kwa maisha.
Wahonoka nĩguo gũthiaga.
Ukiokoka pia kunaenda hivyo.
Ngai Mwathani atũiguĩre tha.
Mungu aturehemu.
Mwathani atũiguĩre tha.
Mungu aturehemu.
So Taylor maũndũ make nĩ maritũha mũno, no ona maritũha
Taylor mambo yake yakawa magumu. Hata yakiwa magumu, akajua ya kwamba hii sio mwisho wangu, nitapigana vita mpaka nishinde.
akĩmenya atĩrĩrĩ, ũyũ tiguo mũico wakwa, ngũrũa mbara no nginya ndorie. Akĩmĩrũa nginya agĩtoria.
Akapigana mpaka akashinda.
Acũthĩria ona wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte.
Akitazama one kazi ambayo imefanyika.
Taylor agĩũka kũhurũka augaga atĩrĩrĩ, aragia ta Paũlũ, ndarora wĩra ũrĩa ndutĩte
Taylor akija kupumzika alisema, alikuwa ananena kama Paul, nimeangalia kazi ambayo nimeifanya na naona vita ambayo nimepigana, nasikia kumsifu Mungu
kũgerera mbara ĩrĩa ndũĩte, ndaigua kũgoca Ngai tondũ wa mbara ĩrĩa arũĩte.
kwa sababu ya vita ambayo alipigana.
E bũrũri wene kwĩna opposition kuma nginya kũrĩ etĩkia, kuma gwĩ thirikari, gũtirĩ mũndũ wake mwega.
Ako nchi ya wenyewe, kuna upinzani kutoka mpaka kwa waumini, hata kwa serikali, hakuna wake mzuri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
No arauga atĩrĩrĩ, I am cornered, but I'm not crushed.
Lakini anasema hivi, mimi nimesukumwa kwa kona, lakini sijavunja vunjwa, mimi sijakufa moyo, bado niko na nguvu, nitazidi kuendelea mpaka nimalizie
I have not despaired. I am still strong. I will press on until I accomplish my assignment.
kazi ambayo nimepewa.
Tindĩkana nginya ũtorie wĩra ũrĩa Ngai akũhete.
Sukumana mpaka ushinde kazi ambayo Mungu amekupa.
Ĩra ũcio ũngĩ mũgarũke mwĩre tindĩkana nginya ũrĩkĩrĩrie wĩra ũrĩa ũhetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Geukia mwenzako mwambie sukuma mpaka umalizie kazi ambayo umepewa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Paulo rĩ, niĩ ũhoro wa Paulo nĩ ũngenagia.
Na Paul, habari ya Paul inanifurahisha sana.
Paulo e korokoro-inĩ rĩ, akĩmenya Antipas ena mathĩna.
Paul akiwa gerezani akajua Antipas ako na shida,
Colossians chapter 4 verse 17 akĩmwandĩkĩra,
akamwandikia Wakolosai 4:16, akaandika barua ikapeanwa, akaambia msomee Antipas hii barua, inasema hivi, mumwambie hivi atie bidii sana mpaka amalizie kazi ile ambaye aliaminiwa na Mungu.
akĩandĩka marũa makĩneanwo, akiuga na mũthomere Antipas marũa maya. Marauga atĩrĩrĩ, mwĩre Antipas erutanĩrie mũno nginya arĩkĩrĩrie wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩ Ngai, ona kwĩna ũritũ, arũe mbara njega, arĩkĩrĩrie.
Hata kuna kukiwa na ugumu, apigane vita vyema, amalizie.
Ndiũ kana wona mbara, wona moritũ, ndiũ ũrĩa wĩkaga.
Sijui kama ukiona vita ama ukiona ugumu, sijui unafanyaga nini.
Si Bwana asifiwe.
Bwana ni agocwo.
Mwathani arogocwo.
Praise the name of the Lord.
Mbinu ĩyo nĩyo shaitani ya spiritual warfare.
Hiyo ni ndio vita vya kiroho.
Onaga wageria kũhoya ndũngĩhota, wageria ũkaigua ona ndirĩ na wendo wa gũthiĩ gwata.
Hata ukijaribu kuomba huwezi. Ukijaribu kwenda unasikia sina uwezo.
Dada yangu, ndugu yangu, rĩu ũrenda kũnyitwo mĩteka.
My brother and my sister, unaelekea kushikwa mateka.
No Hudson Taylor ndetĩkĩrire kũnyitwo mateka.
Lakini Hudson Taylor hakukubali kushikwa mateka.
Ona opposition ya, he handũ ndathomire akiuga atĩrĩrĩ, one time I faced the attack of the demon face on face.
Kuna mahali nilisoma ikasema wakati mmoja alipatana na kushambuliwa na shetani uso kwa uso.
Rĩu ti mũndũ kwa mũndũ, the demon face on face, na andũ nao no maramwarĩrĩria.
Sasa sio mtu kwa mtu, mapepo uso kwa uso, na watu pia wanampiga pande nyingine.
No akiuga atĩrĩrĩ, ona agomanĩte na demon face to face rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, in addition to other things,
Lakini akasema hata akiwa amekumbana na mapepo uso kwa uso, akasema hata kuongeza mambo mengine, lakini lazima nihakikishe nimeshinda.
I must make sure that I conquer. Hallelujah.
Haleluya.
Hakikisha kwamba umeshinda.
Tigerera wote no watoria.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Mathaa maitũ nĩ mathirire.
Muda wetu umeisha.
Hei ndagĩka 5 ndĩkĩrĩrie.
Nipeni dakika 5 tu nimalizie.
Ĩyo ĩngĩ ĩtagwo living unbalanced life.
Hiyo ingine inaitwa kuishi maisha ambayo hayana balance.
Balance, mũtũ living unbalanced life.
Gutura muturire utari muigananu.
Mũtũrĩre nĩ ratiri.
Unajua ratili?
Waigĩrĩra ratiri yagĩrĩire gũkorwo ĩ balance.
Unajua ukiekelea ratili inafaa kuwa balance, lakini ikianguka pande moja,
No ĩngĩgwa mwena ũmwe, mũtũrĩre wa kĩroho, you must live a balanced life.
maisha ya roho lazima uwe na balance.
Rĩu andũ nĩ mũraigua?
Unasikia?
Mwathani arogocwo.
Asifiwe.
Living a balanced life.
Kuishi maisha ambayo yanatoshana.
If you read Genesis chapter 2,
Ukisoma Mwanzo 2
you realize what God was telling Adam.
utajua kile ambacho Mungu anamwambia Adamu.
Na hebu soma tu. 1, 2.
Biblia inasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote.
Hiyo ndio bishop alikuwa anatufundisha kule.
Ĩyo nĩyo bishop atũrutaga kũrĩa ũmũthĩ,
Leo. Tukule wabici ya gũtũbundithia living a balanced life.
kuishi maisha ambayo yametoshana.
Bwana asifiwe.
Praise God.
This man of God, Adam,
Huyu mtu wa Mungu Adam,
God tried to give him a balanced life.
Mungu alijaribu kumpea maisha ambayo yanatoshana.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, pumzika hapa.
Eko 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 huruka haha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But Satan tries to keep us from living a balanced life.
Lakini shetani anajaribu kutuzuia tusiishi maisha ambayo yanatoshana.
He knows very well.
Anajua vyema ya kwamba ukiishi maisha ambayo yanatoshana,
If you live a balanced life, the likelihood of him conquering you
uwezekano wake kukushinda haitakuwa rahisi.
is not very easy. But if you live a balanced life,
Lakini ukiishi maisha imetoshana,
sometimes you mahali unaweza kulala upande mmoja, usahau na Mungu kidogo, shetani akushike.
ate hĩndĩ ĩmwe no ũikare wĩinamĩte mwena ũmwe, ũriganĩrwo nĩ Ngai hanini, shaitani akũnyite. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise God.
So when you read chapter 2 verse 2, chapter 2 of Genesis,
Ukisoma Genesis 2, Mwanzo 2,
you will discover that God established work for Adam.
utatambua ya kwamba Mungu akamalizia kumuumba Adam,
Akaanzisha kazi kwa Adam.
akiachia wĩra he Adam,
Akimwĩra nyamũ ici cia marĩtwa.
akawaambia wanyama hawa wape majina.
Hallelujah.
Haleluya.
Agacoka akĩmwĩra maũndũ maigana ũna.
Kisha akamwambia mambo kadhaa,
Akĩmwĩra ona mũgũnda ũyũ ũroraga.
akamwambia hata shamba hili litunze, tunza hili shamba.
Take care of this garden. Adam also had a task of one day to rest.
Hata Adamu akawa na siku moja ya kupumzika.
Mwathani arogocwo.
Praise God.
Maũndũ macio mothe Adamu akĩheo nĩgetha aikare a balanced life.
Haya mambo yote Adamu akapewa ili aishi maisha ambayo yanatoshana, na akaambiwa
Na akĩrwo take dominion. Ũcio nĩ wĩra aheirwo, take dominion. Oya wathani wa maũndũ maya mothe.
chukua, tawala, utawale hayo mambo yote.
No akĩrwo na mũtĩ ũyũ ndũkanarĩe.
Lakini akaambiwa huo mti usiule.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Ũrĩa mwĩtĩkia eragwo no ndũgeke,
Kama vile ambavyo muumini anaambiwa hivi usifanye, hivi usifanye na hivi usifanye, kwa sababu maandiko yanakana.
no ndũgeke, no ndũgeke. No kĩrĩkanĩro nĩ kĩrakiuga. Now this man, so that you may live a balanced life.
Ili uweze kuishi maisha ambayo yanatoshana, utatambua
So you realize that Adam also had one day in the 7 days to worship.
ya kwamba Adam akawa na siku moja kati ya siku 7 ya kuabudu, ya kumwabudu Mungu.
To worship the Lord. And he could worship, and sometimes God was coming. Na naongea na yeye.
Na wakati mwingine angeliabudu na ihinda rĩngĩ Ngai oke maranĩrie rĩrĩa mũtũrĩre warĩ balance.
Wakati maisha ilikuwa ni balance. Lakini wakati walipokosana na Mungu,
No rĩrĩa mahĩngĩcanire na Ngai,
you look at towards the end of that chapter,
ukiangalia mwisho wa maandiko hayo,
even God brought Eve to Adam.
wakati alileta Eve kwa Adam, maisha ya Adamu bado yanatengenezwa.
Mũtũrĩre wa Adamu no ũrathondekwo. Rĩu nĩerwo atĩrĩrĩ, ndakorera mũtumia haha, onake ũmũrorage.
Sasa ameambiwa, nimekuletea mke, hata yeye muangalie.
No arongererwo wĩra nĩgetha aikare a balanced life.
Bado anaongezewa majukumu ili akae maisha ambayo yametoshana, maisha ambayo yametoshana.
Maisha mena balance. No maũndũ macio mothe rĩ, tondũ Ngai nĩonire it's not good for this man to stay alone.
Lakini baada ya hayo yote, kwa sababu aliona si vyema huyu mtu akae peke yake, nĩngũmũtangĩkĩra hanini.
Nitamshughulikia kidogo. But I tell you, brethren, living in our days, in our modern days, sasa tuache za kina Adam, we come to our modern days, siku ambazo tunakaa, we require the following.
Lakini nawaambia ndugu na dada, kuishi katika siku zetu, katika siku zetu zile, twambe tutigane na Adamu, tuke matuko-inĩ maya maitu, matuko maya tũratũra, nĩ kũrabatara maũndũ maya.
Hallelujah.
Hallelujah.
We require time in the ministry.
Nĩ kũrabatara mahinda ũtungata-inĩ,
Mahinda ũtungata-inĩ nĩ marendekana.
muda kwenye huduma.
Ndũngĩtũra wĩ busy nduonaga mahinda.
Hauwezi kuwa busy, hauna muda.
Tengera Ngai mahinda make.
Kuwa na muda wa Mungu.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Ũtungata-inĩ Ngai aheo mahinda make.
Katika huduma Mungu apewe muda wake.
Nĩ kũrabatarania time with God.
Kunahitajika muda na Mungu.
Can I tell you?
Wacha nikwambie,
There is a difference of time in the ministry
kuna tofauti ya muda katika huduma na muda pamoja na Mungu.
and time with God. Those are two different things.
Hayo ni mambo mawili tofauti.
You may be very busy, very busy, but you don't find time with God.
Unaweza kuwa busy sana, lakini hauna muda na Mungu.
Having time with God ni Unaenda mahali unatulia kidogo.
Kuwa na muda na Mungu. Ni ũgathiĩ handũ ũkahorera hanini.
Ndũrenda maũndũ maingĩ.
Hautaki mambo mengi, hata hutaki nini ama nini, unataka muda wako na Mungu, muongee, uwe mbele yake.
Ona ndũrenda kĩ kana kĩ. Kahinda gaku na Ngai. Mwaranĩrie. Ũkorwo wĩ mbere yaku. Ona rĩmwe no ũkire ũigue Ngai agũkwĩra
Hata wakati mwingine unyamaze, Mungu usikie atakwambia nini.
time with God.
Muda na Mungu.
You are living a balanced life.
Naishi maisha ambayo yametoshana.
No ũngĩona mũndũ ndonaga kahinda nginya ga thikũ ya mahoya.
Lakini ukiona mtu hata hapati siku ya maombi,
Atũraga arĩ busy from A to Z.
ako busy from A to Z.
Ai. You are not living a balanced life. Ĩyo nĩyo ma.
Hauishi maisha. Hiyo ndio ukweli.
Hallelujah. Have a balanced life.
Hallelujah. Kuwa na maisha ambayo yanatoshana.
Na hata kuona mũndũ ũcio nĩ mwega mũno. In the fellowship.
Unaweza ona huyo mtu ni mzuri katika ushirika, ngwatanĩro ine sawa, kanisani yako sawa, mambo yote anafanya, lakini muda na Mungu hana.
Ushirika nĩ mwega mũno. Kanitha nĩ mwega mũno. Mawĩra mothe nĩ araruta. No time with God. Ndonekaga. You are not living a balanced life.
Hauishi maisha ambayo yanatoshana.
And that is one of the scheme of the devil.
Na hiyo ndio ujanja wa shetani.
Ukona hau no anyitwo na ndũĩ.
Unapata hapo umeshikwa na ujui, lakini kwa sababu wewe ni mzuri kanisani, praise and worship wewe ni mzuri, uko kwaya, uko mambo yote kwa huduma uko sawa, lakini muda na Mungu haipatikani.
No tondũ wĩ mwega kanitha-inĩ maũndũ merĩ. Praise and worship wĩ namba ĩmwe. Mĩbango wĩ namba ĩmwe. Maũndũ mothe ministry wĩ namba ĩmwe. No time with God. Ũkanyitwo hau.
Unashikwa hapo na maisha inakosa kuwa balance.
Mũtũrĩre ũkaga gũkorwo wĩ balance. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Have time with your family.
Kuwa na muda na familia yako.
Yeah, have time with your family.
Kuwa na muda na familia yako.
Ũgakoragwo na family yaku rĩmwe.
Wakati mwingine kuwa na familia yako, wapata nafasi ya familia.
Monagĩre kahinda. Hau nĩ ithuĩ affectaga mũno athuri.
Hapo sisi wanaume ndio inatuaffect sana, sio nyinyi sana.
Hau ti inyuĩ. Kĩhũre rũhĩ athuri.
Nipigieni makofi kwa sababu sio nyinyi.
Angĩkorwo ndĩrenda mwĩhũre irũhĩ mũno, mwĩhũre irũhĩ.
Jipigieni makofi.
Hau rĩ nĩ ithuĩ athuri.
Hapo ni sisi wazee,
Na tũrĩkĩona na athuri tũcire ta athuri.
na tutakaa chini tukesi kama wazee.
You have time with your family.
Unakuwa na wakati na familia, na tena kuwa na pumziko nzuri na utulie.
And again, have proper rest and relax. Come to the church.
Kuja kanisani baada ya ibada, enda na upumzike, pumzika vizuri.
After church service, go and relax. Rest vizuri. Shughuli cia gũtuĩka 5, 5, 24/7.
Hii shughuli za kuwa ati masaa 24 ati mtu ako busy,
Mũndũ akoragwo ũracirwo. Ũgakora mũndũ ũcio ũkagĩa stress.
unakuwa na stress, unapata maisha yamekosa balance.
Ũgakora rĩu mũtũrĩre nĩ wagire balance. Rĩu reke tuge mũtũrĩre ũyũ na balance nĩguo Ngai arenda.
Tuseme maisha ambayo yana balance ndio ukiekelewa kwa ratili unaonekana mtu ambaye anaishi maisha mazuri, maisha ya kufurahisha Mungu.
Waigĩrwo ratiri ũguo nĩ ũronekana atĩrĩrĩ, wĩ mũndũ ũraikara mũtũrĩre mwega ũrĩa ũkenagia Ngai. No ũcio nĩ mũtego ngoma aigĩte, na nĩyo mbinu ĩrĩa arahũthĩra, na nĩkĩo mũgũtũkania nani ũguo akĩrĩ guo ũguo we
Na huo ni mtego shetani ameweka, na hiyo ndio mbinu anaitumia, na mtakubaliana na mimi hivyo hivyo ndivyo hivyo
nĩguo ũguo
hivyo ndivyo hivyo.
Mrs. Bishop nĩguo ũguo ngoma ũguo nĩguo areka, arahĩta andũ akamaiga ũguo.
Mrs. Bishop ni hivyo, shetani hivyo ndivyo anafanya, anatafuta watu anawaweka hivyo.
But I tell you, keeping this balanced life requires sacrifice, sacrificial.
Lakini kuweka maisha balance kunahitaji sacrifice ama dhabihu.
You must sacrifice yourself so that you can live this kind of a balance.
Lazima utoe dhabihu yako mwenyewe ili uishi maisha ambayo yana balance.
But the devil wants us to be so busy
Lakini shetani anataka tuwe busy
that we either neglect time in the ministry,
ili tuweze pengine kukataa maisha na huduma,
or else we neglect time with God,
ama tukatae muda na Mungu, ama tukatae muda na familia, ama tukose muda wa kupumzika.
or we neglect time with the family, or time to rest, or time to relax. Sasa unakuta umeshikwa.
Time ya kutulia. Ukaonyitwo.
Na ndũngĩmweheria hau.
Na huyo mtu huwezi muondoa hapo,
No he kĩndũ gĩtarathiĩ wega.
lakini kuna kitu hakiendi vizuri.
Ngai atũiguĩre tha.
Mungu aturehemu.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Ewe kĩrĩ temptation to sin.
Hiyo ingine ni majaribu ya dhambi,
Hingo ciothe ũkoraga shetani mbinu ĩrĩa arahũthĩra temptation to sin.
yaani ni kujaribiwa na dhambi.
If you read Genesis 4 verse 7,
Ukisoma Mwanzo 4:7,
Satan was trying to destroy us by getting us to fall into major sin.
shetani alijaribu kumaliza.
Ageragia ũrĩa wothe tũngĩgwa mahĩtia-inĩ marĩa manene.
Anajaribu tuanguke kwa dhambi kubwa.
Ageragia hingo ciothe tũgwe mahĩtia-inĩ.
Anajaribu kila wakati tuingie kwenye dhambi.
Kila wakati nakwambia shetani anataka uanguke kwa makosa.
Oende ciothe ngoma endaga ũingĩre mahĩtia-inĩ.
Ona rĩu no arakũgeria, arenda ũgwe thĩna-inĩ.
Hata sahi anakujaribu, anataka uingie kwa shida.
Ona rĩu no arangeria, arenda ngwe thĩna-inĩ nĩgetha athitange.
Hata sahi anamjaribu, anataka anguke kwenye shida ili nishtakiwe, anishtaki.
Ngai atũiguĩre tha.
Mungu aturehemu.
Bwana sifiwe.
Praise the name of the Lord.
But if you succeed in that,
Lakini ukifaulu kwa hayo,
he tries to prevent us from repentance.
anajaribu kutuzuia kutubu.
Ukisucceed kuanguka kwenye makosa,
Wahota kwaga kugwa mahĩtia-inĩ.
rĩu akamenya ngũkũgirĩrĩria rĩu kwĩrira.
Anajua nitakuzuia kutubu.
Ĩni rĩu tũmahĩtia tũrĩa tũkĩrĩ ho rĩ, na nĩ ũĩ tũtirĩ araika ithuĩ, tũtirĩ araika.
Sasa zile dhambi ziko, na unajua sisi si malaika, na ndiposa tunatubu kila wakati, si ndio?
That's why we repent every now and then. Katiguo? No rĩu akona nĩ aragirĩrĩria
Lakini utapata kwamba
repentance nĩ aragiria.
anazuia kwanza tutubu.
Agirio repent rĩ, akũgiria gũcoka kwĩ Ngai.
Akikuzuia kutubu, anakuzuia kurudi kwa Mungu.
When it anapozuia usitubu, anazuia usirudi kwa Mungu.
Akugiragia kuhera, akugirĩrĩria ndũgacoke kwĩ Ngai.
Tuona mũndũ ũngĩ na ngoro nditũ.
Unapata mtu ana moyo mgumu.
Rĩmwe ndakorire dada imwe ngĩkora mahĩtanĩtie mũno, ngĩmũria nĩkĩ niĩ ũyũ wakwa nĩ ngũmũrekera, no anjĩrire ndagacokera rĩngĩ kwaria ndeto ciakwa.
Wakati mmoja nilipata dada, nikapata wamekosana sana. Nikawauliza ni nini? Akani, huyu, oko, nitamsamehe. Pengine niambie hatarudia tena kunena maneno yangu.
Ngĩmwĩra rĩu we rĩ, na Jesũ nĩ akũrekeire rĩ, nĩ akũigĩra masharti ma ũraiganĩra haha.
Nikamwambia sasa wewe, na Yesu alikusamehe. Alikuwekea masharti ambayo unawekea mwenzako.
Give unconditionally.
Wewe samehe bila mambo mengi.
Hallelujah.
Haleluya.
Anarĩ na ngoro nditũ mũno.
Na alikuwa na moyo mgumu.
We rekanagĩra, rekanagĩra na wĩrirage.
Wewe sameheana. Sameheana na ukuwa ukitubu.
Nĩ gwĩ kiugo ngĩra mũndũ coka wĩcirie anga ndinacokia wega, ndũmũkore mũikaranie kana nĩ ũkuĩte na ũritũ kana ndegũkuĩte.
Unajua kuna neno unaweza ambia mtu uone kwamba sijajibu vizuri. Mkute muongee. Kama atakubeba kwa uzito ama mwambie wakati nilikuwa naongea niliona nimeongea vibaya.
Ndũmũkore mwĩre hĩndĩ ĩrĩa ngwaragia nĩ njiguĩte ndaria ũru rĩ, nĩ ngũhĩngire brother.
Nilikukosea.
Hallelujah.
Haleluya.
Ndekera.
Nisamehe.
You repent.
Unatubu.
Ngai amũrathime.
Mungu awabariki sana.
Ngai amũrathime.
Mungu awabariki.
Icio ingĩ igĩrĩ ndigakĩmwĩra ndoka.
Hiyo zingine mbili nitawaambia nikija.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Njũĩ no ngũgĩũka gũkũ rĩngĩ. Icio ingĩ igĩrĩ nĩngamwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Unajua nitakuja tena. Hiyo ingine mbili nitawaambia katika jina la Yesu.
Mũtikĩrũgame nĩgetha tũkĩhoe.
Tusimame ili tuweze kuomba.
Amen.
Amen.
Tondũ nĩtũramenya mathaa ũrĩa marathiĩ, na rũciũ mũrĩ o gũkũ nĩ gwa kanitha.
Kwa sababu tunajua vile masaa yanaenda na kesho bado mko
Rekei tũrũgame tũkĩhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tusimame ili tuweze kuomba katika jina la Yesu.
Ĩ Ngai nĩ mwega.
Mungu ni mwema.
Rekei twĩtĩkie na tũhoe.
Wacheni tuamini na tuombe.
Baba wetu na Mungu wetu, tunatukuza jina lako.
Yes, Lord.
Twauga nĩ wega tondũ wa ũrĩa wĩ Ngai mũnene, na ũrĩa wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya, na ũrĩa wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti.
Amen. Yes, Jesus. Yes, Lord.
Amũkĩra ngumo na ũgoci.
Amen.
Mwathani nĩ waria na ngoro citũ maũndũ marĩa mĩbango ĩrĩa njĩra iria caitani arahũthĩra nĩgetha atũnyite mĩgwate.
Yes, Jesus. Yes.
Na Mwathani, tondũ nĩ twamenya twandikĩrĩria kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tũkweherania na mĩtego ya caitani.
Yes. In Jesus' name.
Nĩ twamenya mbinu ĩrĩa arahũthĩra.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes.
Mwathani, ũreke tũkorwo tũrĩ alert maũndũ marĩa mothe ko marahũthĩra, ona ihinda ta rĩrĩ tũrote Christmas,
Amen. Yes. Yes, Lord.
nĩgetha ũtwarĩrie tũkeharĩria kuma mũthenya wa ira. Kiugo gĩaku nĩ gĩratũharĩrĩria na ithuĩ twamũkĩre kũharĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yes, Lord. Amen. Amen.
Nĩ twagũcokeria ngatho.
Yes. We thank you, Lord.
Kiugo gĩaku Ngai witũ nĩ ndakĩaria.
Yes.
Mwathani, reke nawe gĩkinyĩre nĩgetha kĩrute wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Yes, Lord.
Nĩ twagũcokeria ngatho.
Amen. We thank you, Lord.
Maũndũ mothe nĩwe twehokera, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na tũcokia ngatho. Amen.
Amen.
Tupigie Bwana wetu makofi.
Amen. Let's clap for the Lord.
Amen.
Amen.
Tupigie Bwana makofi.
Let's clap for the Lord.
Mũtikehe ngeithi ngakĩheana gwitũ kanitha-inĩ.
Mnipe salamu nipeane kwetu kanisani.
Hallelujah. Reverend Karore, mũtagĩkĩhũrĩra Karore no rĩu ũmũthĩ nĩ ndahota Gĩkũyũ.
Thank you, sir.
By the way, niĩ ndihotaga Gĩkũyũ.
Yeye hawezaki.
Okay.
No rĩu niĩ ndinamenya kũrĩa Grace yumire.
Lakini hajui Grace.
Mazuri. Hii maji ipelekwe pale. Thank you. Mambo mawili tunapomalizia. He ciugo ahũthĩra cia kũrĩkia igĩrĩ na nocio ngwenda gũkwĩra. Time to serve God and time to be with God. Andũ aingĩ nĩ marĩ mathaa ma gũtungata. Na ũcio nĩ ũhoro ũbatiĩ gwĩciria mũno. Gũtungata, me mathaa maingĩ mũno ma gũtungata, no matirĩ mathaa ma Ngai. To serve, no atinde agĩserve nginya ũtukũ, na Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ ngwenda twĩre Ngai na tuiga tuoe moko na igũrũ, moko macio Ngai akũhete nĩgetha ũmũthathaiye. Ndagĩka igĩrĩ ithatũ nĩgetha tũhinge mũcemanio wa ũmũthĩ na tutabarikiwa. Na tũririkane tũkĩhingaga andũ mathiĩ makĩonaga andũ a Agape harĩa nja nĩho marĩ, na nĩgetha tugire no wega na tũkĩhoyaga Andikithie nĩ ũndũ wa sacco na tutabarikiwa. We worship you. We worship you. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, we worship you. Waweza yote, Mungu kama wewe ni Mungu, ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante, hakuna Mungu mwingine kama yeye. Yeye anaweza mambo yote jioni ya leo. Muinue, mtukuze jioni ya leo. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you. We worship you, we worship you, Jehovah. We worship you. Rakota makazika ribabona. Shetaramazando rimazai raboni atari azando. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana akusaidie, akupatie kuwa na nafasi na yeye, that you may have time with God. Yes, you are serving God, but mwambie Bwana akupatie nafasi ya kumhudumia na pia akuhudumie maishani mwako. He ramazaka rabona. Mwambie Bwana akusaidie upate na nafasi ya kuhudumia hata wewe. Shotara mamamazi retere mazando roboboza mairaboni atara bori ataramazai shetara mamamaza shakotara mamamazi heriandorobo shakota makazika ribabina ye sharababora shiantorobobozika. Hallelujah, oh hallelujah. Tunakupenda Yesu. Hallelujah. We worship you, Jehovah. Hallelujah. Tunakupenda Yesu. Hallelujah. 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 Oh, tunakuabudu. Yeah. Oh, we worship you, Jesus. Worship you. Rakushakatara mazando. Retere mazekarebia. Shantoroboza karaboria tarabaza. Jehovah Shantarazi. Ritoroboze karibabona. Jehovah Shantoromoze karibabo. We worship you, Jesus. Rako shakarababoriata. Hitirimiandarabai. Jehovah Shantoroboze karibabona. My Onazai. We worship Jesus. We worship you, we worship you, Jesus. Rabona. Oh, we worship you, we worship you, we worship you, we worship you. Rakoshatorobobozika. We worship you, Jehovah. We worship you, we worship you, Jesus. We worship you, we worship. We worship you, we worship you, we worship you. Rakoshetaramazando. Rakoskataramazando. Oh, yes. Hallelujah. Hallelujah. Kweli wewe waweza. Hallelujah.
Sifa zote na shukurani kwa sababu ya kutupa siku nzuri ya ajabu ambayo tumeifurahia. Twasema asante kwa mema na makuu umeweka ndani ya mioyo yetu. Twajua hili neno ambao umeweka ndani yetu tangu asubuhi litatusaidia kuishi maisha ya usafi na utakatifu na kuweza kushinda shetani hata wakati huu ambao wengi wanaangamizwa na kufungwa na kufanywa mateka. Twasema asante kwa sababu ya neno lako. Tunajua ya kwamba Baba utanusuru hata wale watakuja karibu nasi, tutawanenea na kuwazungumzia ukweli wako, na tutasimama kwa ujasiri na kusema wewe ni Mungu wetu wakati wote. Asante kwa sababu ya mtumishi wako Bishop Gatere, twamuombea neema na baraka nyingi kwa lile neno ambao ametufunulia ukweli wako, ya kwamba sisi ni washindi. Hata kama tunajaribiwa, tuelewe ya kwamba maisha yetu ni ya kupigana vita na tushinde katika jina la Yesu Kristo. Mbariki pamoja na jamii yake na huduma kubwa ambao umempa sehemu hiyo ya Naivasha. Tuomba neema yako imtoshe, ushindi wako uwe mwingi kwa jamii yake pia, na watu wote ambao wanafanya kazi nao ukawabariki na kuwatenda mema. Wanaposafiri kurudi mpaka huko, twafunika na damu ya Kristo. Tunajua shetani hutafuta nafasi ya kuangamiza na kuharibu, lakini huyu ni mtumishi wako, twamfunika na damu ya Kristo katika barabara na mpaka afike salama na kuendelea na huduma na kazi yako. Hata nasi Baba tunaamini ya kwamba tutasafiri vizuri kuelekea manyumbani, utatubariki na kututendea mema. Na hata siku ya kesho tunazidi kuiombea neema kubwa ikashuka mahali hapa tunapotamatisha siku ya kesho. Na twasema asante kwa kuwa umwaminifu. Tunapoenda nyumbani, Baba uwe pamoja nasi mpaka siku ya kesho tutakaporaukia tena na kwenda katika nyumba yako. Kwa jina la Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Now the grace of our Lord Jesus and the love of
Amen. Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Amen and amen.
Amen. Asante sana. Sijui kama mchungaji kuna.